Kwa taarifa yako, kuna watu wanasema, mchungaji, mimi nashindwa kuishi na huyu, mimi nashindwa kuishi na mume wangu, mimi nashindwa kuishi na mke wangu kwa sababu ameshindikana. Ngoja nikwambie, kilichoshindikana ni kichwa chako, sio yeye. Ni kichwa chako kimeshindikana. Ngoja nikupe swali la ufahamu. Wangapi mmewahi kutembelea mahali wanakofuga simba, nyoka, nini? Mmewahi kuona? Unakuta kabisa simba wamemtreat, wamemfuga simba mpaka nasahau kwamba hata hao wafugaji na wenyewe ni chakula. Anaishi nao bila shida. Amen. Anakaa nao bila tatizo lolote. Anakaa nao bila shida. Sasa kama watu wanafuga simba, wanafuga nyoka, mpaka wengine wanacheza nao kwenye ngoma za utamaduni, nyoka yuko shingoni. Kama watu wanafuga simba, wanafuga chui, wanafuga nini, wewe unashindwaje kumfuga mume wako? Anakushindaje? Amen. Anakushindaje mume wako wakati kuna watu wamefuga simba? Kuna mahali unaferi kumtreat. Kuna mahali unaferi kumweka sawa. Ndio maana tunasema jambo la kwanza kwenye maisha yako, Mungu atawale ndoa yenu, atawale maisha yenu, mtakaa salama, familia yenu itakuwa salama. Ndio maana hakuna kitu wazazi kinatusumbua kama kuwa na mitoto milevi, mivuta bangi, inatupa tabu. Unatamani kwamba Mungu, ningejua nazaa huyu, ningetumia family planning, ningetumia uzazi wa mpango, ningejua nazaa mlevi huyu cha pombe. Maana wakati wote anawatesa, maana amebeba redio ameuza, maana amebeba hiki ameuza, maana unatamani mpaka mkatae kwamba sio mtoto wangu. Alafu bahati mbaya mitoto yote misumbufu inakuwa copyright na baba, yote inafanana na baba, ili usitumie nafasi ya kuikataa. Amen. Lakini turudi, Biblia inasema mimi na nyumba yangu. Maana yake mpaka watoto wetu wameharibika. Wakati mwingine na sisi wazazi tunachangia. Hebu niambie, baba wanakuuliza unaenda ibada, unasema siendi. Mtoto naye para anaitikia anasema hata mimi nabaki na baba. Alafu litoto hili linakuja na kuwa na tabia mbaya, alishangaa. Ndio maana jambo la pili katika yale ambayo mambo ni ya muhimu sana, ukisoma Waebrania 10 mstari ule wa 25, Waebrania 10 mstari wa 20 ngapi? Anasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Kwa nini anasema tusiache kukusanyika? Maana yake tusiache ibada. Lakini kuna watu wavivu wa ibada, hawataki kwenda kanisa, hawataki. Alafu unategemea familia yako iwe na amani, watoto wako watulie, watoto wako wawe na adabu, watoto wako wawe na heshima. Wataitoa wapi? Unajua, unapowaleta watoto kanisani wanakutana na injili kama hizi za kina Mgogo, zinawanyoosha. Unarudi nyumbani wamenyooka. Unajua kuna watoto wewe huwezi kuongea nao, washakuzoea. Huwezi kuongea nao, huwezi kuwakemea, huwezi. Ukiniletea mimi na watwanga nyundo, wanakaa sawa. Wanarudi nyumbani wako sawa. Wanarudi nyumbani wanasema, hey, kumbe kama hatuendi kanisa ni nyoka kwenye familia. Kumbe kama hatuabudu ni nyoka kwenye familia. Kumbe kama nini ni watu hatari kwenye familia. Wewe huwezi kuambia watoto wako nyie ni nyoka. Mimi ndio nitakusemea kwa niaba kwamba mitoto isiyokwenda kanisa umefuga nyoka ndani ya familia, na hiyo mitoto itakusumbua. Ndio maana siku hizi wazazi wanatembea na funguo, akiingia chumbani korokochokorokocho, akichukua cha kuchukua, akirudi korokochokorokocho, Sababu yuko na nyoka, wakati wote anaweza kaingia akasearch. Anaweza kaingia akachukua vitu. Yaani unakuta yani ni funguo mkononi, funguo mkononi. Unajiuliza, baba, funguo ya nini na uko nyumbani? Anasema haina shida. Haina shida. Mama naomba funguo. Baba, funguo nini? Nataka kuingia. Usiache. Hapana. Hivi unategemea hiyo familia wako na furaha hapo kweli? Ndio maana duniani kila mtu analia na matatizo yake. Asiye na watoto analia Mungu ampe watoto. Aliye na watoto anamuuliza Mungu, kama ulijua watoto ndio hawa, kwa nini usingefunga tumbo langu kuliko kunipa mateso haya? Hii ndio dunia. Unajua wengine bado hamjapata watoto wasumbufu. Wengine bado mko na watoto tudogo, tuko darasa la ngapi, unasema we, watoto, watoto baraka, watoto, watoto. Subiri hiyo mitoto baraka ikue. Imalize shule ya msingi, imalize sekondari, alafu iferi, iwepo nyumbani. Ndio utakapobadilisha neno baraka litakuja baraa. Ndio maana nikiona vijana namna hii nasikia furaha moyoni. Nasikia vijana, shikeni Yesu. Shikeni Yesu ili watu wazazi wenu wasije wakafa. Wasije wakafa kwa pressure. Shikeni Yesu vijana, msimwache. Msiache kanisa. Yaani kanisa ndio protect, yani ndio ulinzi wenu. Wako vijana wenzenu kule wamekula mabangi, wamekula manini, wameshindikana, mpaka wazazi wamekatia tamaa. Hata na hesabu anasema na watoto 6. Alafu mke wake anamkumbusha, mweke na yule wa 7. Baba anasema ya, yupo na mwingine huyu ambaye hawawezi kumuita kwenye vikao vya familia, hawezi kumhusisha chochote. Lakini yeye ni mtoto wao. Ibada. Jambo la pili, ibada. Usiache. Yaani kosa ibada kwa sababu kuna shida maalum. Kuna wale ambao mnafanya kazi shift imeangukia Jumapili. Kwa sababu kwenda kazini pia ni kumtumikia Mungu. Wale watu nao watumikia ni huduma. Ndio maana kuna mtu mmoja nilimuita mtumishi, akasema hapana, mimi sio mtumishi, mimi nafanya kazi serikalini. Nikamwambia unafanya kazi serikalini kuua watu? Hapana. Kufanya nini? Kutibu. Sasa kama unafanya kazi ya kutibu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Maadamu unawahudumia kwa uaminifu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana kazi yoyote unayoifanya unatumika. Amen. Yaani usifikiri utumishi ni hapa madhabahuni. Hata ukiwa hospitali ni mtumishi wa Mungu, unahudumia watoto wake. Ukiwa mwanajeshi ni mtumishi, unahudumia watoto wake. Kazi yoyote Mungu anaibariki. Amen. Kwa hiyo uwe umekosa kanisa kwa sababu ulikuwa ofisini, na hata ukiwa kule moyo wako na unasema jamani, jamani. Asubuhi siku ya ibada unatafuta sababu. Unaamuka unasema sijui niende, sijui nikaone wagonjwa. Huo moyo wa kuona wagonjwa umesubiri Jumapili tu. Alafu mambo yanaharibika, unaanza kuita, Mungu nisaidie, Baba. La tatu tumalize. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana. Unajua sijajua kwa nini shetani ameficha jambo hili. Hakuna kitu kinacho connect familia yako na Mungu kama sadaka. Watu hawajui. Ndio maana kama kuna kitu shetani anakificha sana watu wasione umuhimu wake ni sadaka. Watu hawajui kuna connection kubwa, kuna muunganiko kati ya sadaka na familia yako. Sadaka inachokifanya ni kuiconnect familia yako na Mungu. Unasema mchungaji unaongea kitu gani?
Kornelio alikuwa sio mrokole. Alikuwa sio mrokole, hajaokoka, ni mtu tu. Lakini jamaa lilijua siri moja, lilikuwa linatoa sadaka. Na ile sadaka ikagusa mbingu. Mungu siku moja akamwambia, sadaka yako imefika huku, inapiga kelele kuhusu wewe. Sasa kwa sadaka yako hiyo, tuma mtu aende Yafa akamwite mtu mmoja anaitwa Simoni wa Petro. Sikiliza statement. Ukisoma ile Matendo ya Mitume 10, ukasoma ule mstari wa 14, ameandika vizuri sana. Atakaye kusaidia kukuokoa wewe na nyumba yako. Maana yake sadaka alitoa Kornelio, lakini ile sadaka iliunganisha familia. Na hata Petro alipofika, alipoanza kuhubiri, Biblia inasema nguvu za Mungu ziliteremka pale na Roho wa Mungu akashuka. Yeye Kornelio na watoto wake na waliokuja kushangaa matukio wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Lakini sosi ya wokovu wao na ujazo wa Roho ni sadaka aliyoitoa Kornelio. Ngoja nikuulize swali. Unafikiri kwa nini leo tunamuimba Ibrahim? Kwa nini tunamuita baba wa imani? Kwa nini tunamuita baba wa mataifa yote? Kwani alikuwa mhubiri Ibrahim? Alikuwa nabii? Alikuwa natabiri? Kilichofanya mpaka leo aitwe baba wa imani ni kitu gani? Sadaka. Yaani Biblia inasema Mungu, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo ukisoma anaeleza habari namna ambavyo Mungu alijishirikisha kwenye ile sadaka. Ndio unaona kitu cha ajabu sana ambacho Mungu alikifanya. Wale ambao mnasoma Biblia, umewahi kusoma kitabu cha Mwanzo 22, Mwanzo 20, ukatoka mstari wa kwanza mpaka 14. Ile mstari inaeleza namna ambavyo Ibrahim, Biblia inasema Mungu alitaka kumpima tu anampenda kiasi gani. Akamwambia, toa mtoto wako huyu unayempenda. Mungu alichokuwa anataka moyo wake uachilie kitu anachopenda. Ibrahim akasema, kwako wewe niko tayari. Alipofika pale juu mlimani, Mungu akasema, umeshinda mtihani. Achana na mtoto wako, chukua huyo kondoo. Nilichokuwa nataka ni moyo wako unanipenda kiasi gani. Tangu siku ile Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Ndio maana walipita watu wengi hapo, walihubiri, wakatabiri, majina yao yamepotea. Kwa nini? Walihubiri bila kutoa. Hawakuwa na sadaka iliyoweka connection. Sasa wewe angalia, sadaka ya Ibrahimu ilibeba mpaka familia, na Mungu akambariki, na Mungu akafanya makubwa kwa sadaka. Sisi kule nyumbani, nimalize. Sisi kule nyumbani, mimi kabila langu tunaitwa Wanyakyusa. Wangapi wanawafahamu Wanyakyusa? Umewasikia? Wanyakyusa sio kabila. Tuliingizwa kuitwa kwenye jina la ukoo wa mtu, kwa sababu kuna mama alikuwa anaitwa Kyusa, aliwapokea wageni akatoa vyakula. Walipokula na kushiba, wakamuuliza, we mama unaitwa nani? Akasema ni Nyakyusa. Wakawaita watoto wao, nyie tu watoto, sisi watoto wa Kyusa. Watu wameshiba. Waliposhiba wakasema, okay, kuanzia leo wote wanaokaa hapa wataitwa Wanyakyusa. Wakati walikuwepo Wanyamwakarambile, Wanyamwakarobo, Wanyamwamwa, mwa mwa mwa, mwa zote zikapotea zikaingia Mwakyusa. Sadaka ya yule mama imetengeneza leo wote tunaitwa kwenye jina la kabila lake. Sadaka. Sadaka ina nguvu. Amen. Ndio maana leo nataka tufanye kitu cha tofauti kidogo. Nataka tufanye kitu cha tofauti. Mimi nimemuona Mungu. Hakuna siku umeachilia sadaka yako alafu Mungu akaiacha. Mnakumbuka, ngoja niwape ushuhuda kidogo. Sio kwamba najisifia. Ngoja niwape ushuhuda kidogo. Wakati nafika hapa, Tulikutana na vijana wanafanya hapa nani hapa. Mungu akaniambia hao watoto wametoa jasho, toa dola 100 wakanunue sabuni. Nilipata tabu, niko hapo nikasema Mungu, si ungeniambia 50 hata? Akasema 100. Nikamwambia sasa ungesema hata 20, kwani sabuni shilingi ngapi? Akasema nimesema 100 wako. Walikuwa sijui 7 sijui ngapi. Wachukue hata dola 10 10 wakanunue sabuni. Ai. Nikajifariji, Mungu, mimi ni mgeni. Na hii nimepewa Bukavu nilage njiani. Akasema toa dola 100 uwape hao vijana. Nikajikanyaga we. Lakini kwa sababu namheshimu, hakuna siku niliyotoa nikapoteza. Akasema haya, nikawapa wale vijana. Unajua kilichofanyika? Nimefundisha hapa semina, mnakumbuka nyie wenyewe mlikuja kuleta hela hapa bila kuamrishwa na mtu. Mkaleta hela hapa zikajaa. Tukaenda kuzichange, nikampa Simba, akaenda akazibadilisha. Ile 100 niliyotoa mimi zikatoka zaidi ya 100. Yani hapo tulikusanya ngapi? 100, dola 100 kama na ziliongezeka. Kwa hiyo ni zimeenda, wengine wakanipa 10 10 hapa ngapi ngapi, zikafika 200. Nilitoa 100 ikazaa nyingine 100, niko na 200. Mwisho nikajiuliza, ningewapa 200. Yaani ningewapa 200, ningekuwa na 400. Huyo ndiye Mungu tunayemhubiri. Alafu niwape ushuhuda. Baada ya kufanya hilo, nilipofika nyumbani, baadaye kesho yake watoto wangu wakana nishuhudia baraka ambazo Mungu anafanya kwao. Ametoa baba, wanapokea mpaka watoto. Wakasema, mzee, kuna hili hivi, mimi natabasamu tu. Nawaambia kuna madhabahu nimeachilia pale. Lakini mpaka umeachilia kile unachokipenda, umesacrifice. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Na mimi najua kuna wengi kwa familia yako inawezekana. Ngoja niseme maneno haya kabla sijawasimamisha. Kuna watu mko hapa kanisani kwa sababu ya sadaka ya wazazi wako. Wazazi wako walijenga jengo kijijini kule, walitoa ng'ombe, walitoa mbuzi, wakatoa michango, wakatamka moyoni, wakasema, baba, sadaka hii watoto wangu wasiache kanisa. Ndio maana tunakuona leo uko hapa. Uko hapa kwa sababu ya wazazi wako. Kuna watu wengine hata tukikuangalia huna mudi ya kuja kanisani. Hata hapo ulivyokaa umekaa kama uko kituo cha polisi. Lakini kilichokuleta nini? Sadaka ya wazazi wako imekukamata kwamba twende kanisa, twende kanisa. Umejikuta uko hapa. Wewe mwenyewe hamu ya kuabudu huna kabisa. Sadaka ya wazazi wako imekuleta hapa. Sadaka ya wazazi wako inapiga kelele kila siku Jumamosi. Unasema kesho siendi. Sadaka inasema utaenda. Siendi. Unashanga usiku wa manane usingizi umekatika, utaenda. Unageuka, utaenda. Siendi, utaenda. Ndio maana unakuta kuna watu wanachelewa ibada, maamuzi amefanya saa 12. Kelele zimepigwa huko ndani za sadaka za wazazi wake. Walitoa kijijini, walitoa wapi? Sadaka ikapiga kelele mpaka leo. Utoe sadaka ambayo iwe inapiga kelele kwa kizazi chako. Amen. Yaani mwambie Bwana Yesu, hii sadaka na idedicate kwa ajili ya familia yangu. Ache Mungu, watoto wangu uwalinde kwa sadaka hii. Hata kama hawaji kanisa, sadaka hii ipige kelele kwao. Hii sadaka iwatafutie kazi. Hii sadaka iwafungulie biashara kwenye maduka yao. Hii sadaka neema iwe juu yao. Lakini mpaka umefika hapo, lazima sacrifice.